Kuanzishwa kwa operesheni ya usalama katika eneo la Baragoi, jamii zilizokuwa na uhasama katika eneo hilo zimefurahia kuwepo kwa amani kwa takriban miezi 8 sasa. Utulivu huu umefanikisha jamii hizo kusherehekea sikukuu ya Madaraka hapo jana kwa pamoja, ikiwa ndiyo mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu cha uhasama.
Kama ngamia ikirudishwa, lazima pia watu warudishwe wale walipeleka, kwa sababu huwezi peleka ng'ombe na ngamia alafu hiyo ngamia inarudi na hakuna mtu anafuata. So lazima watu wafuatwe pia.
Ilikuwa ni message ya amani. Kuna watu ambao walikuwa wanasema amani haiwezekani. Sisi tuliamini kwamba amani inawezekana. In fact, mimi message yangu consistently ilikuwa ni amani inawezekana. Peace is possible. Watu wangu wa Baragoi na watu wangu wa Samburu North, hii amani inawezekana ama hii amani haiwezekani?
Hebu tusalimiane kwa haya. Mungu ametupa hata mvua leo. Asante, hiyo ni ishara ya amani. Mimi nimefurahi sana. Tangu miaka 31 nikifanya hii kazi sijawahi cheza dance na uniform, lakini leo nimecheza na uniform na nitamtumia rais kwa sababu nimefurahi sana tangu tukuje mambo ya amani. So gavana wetu, asante sana. Mungu akubariki, akupatie hekima.
Wakati tulianza kuongea na ile watu mnasema ni wanakaa hapa na mjui tulitoa wapi, tulikuwa tunashukuru national government na rais kwa sababu wamesaidia Baragoi. Na leo mimi niko na furaha tele kuangalia Waturkana na Wasamburu wakikaa pamoja kama madugu, kama vile Mwenyezi Mungu ameumba. Na tumesema tutaendelea kushikana mkono kuendelesha hiyo amani, kustrengthen hiyo amani, sio kurudi na kwa.